Let's move on now. And a Kenya Prison Service officer was shot dead by a colleague today in Eldoret after an attempt to intervene in a quarrel over a woman. Now, witnesses said the officer was hit by a bullet fired by his colleague during a commotion in one of the residential plots at the Kenya service area. The officers were met with resistance from one Ronald Kamwaro, who had accused one of the prison warders of snatching his wife. Kamwaro told KTN News that he had a quarrel with his wife last week, after which he established that she went to cohabit with a prison warder from Eldoret GK Prisons. Eldoret East OCPD Adamson Furaha, however, said the prison warders were on a mission to arrest an individual concerning a different matter when the accidental shooting occurred.
Sunday ilikuwa birthday ya mtoto wangu, so mama yake akasema ako na present yake. Tukaenda pale hivyo town, akamnunulia bike na akamfanyia ka shopping kiasi, and then akaniambia tutaongea baadaye, cause mimi nilikuwa na hasira, sikutaka kuongea mambo mingi. Mimi nikarudi nyumbani. So kurudi nyumbani, I stayed for 2 days and then on Tuesday rafiki yangu mmoja akaniambia ameona bibi yangu hapa hivi Juniorate. Mimi tukaenda mpaka huko hivyo, hatukumpata. And then sasa nikamwambia dada yangu, kumbe dada yangu coincidentally dada yangu anaishi huko hivyo. So vile dada yangu anaishi huko hivyo, akanitafutia akapata kumbe mwanamke ako huko. So mimi nikauliza my neighbors, huyu mwanamke anaishi hapa? Wakaniambia huyu mwanamke December alikuwa huko na akaenda.
Askari wa prison amemtishia maisha yake atamuua. Sasa akaenda akachukua OB, hata aliandikisha jana. Akaenda akaandikisha huyu jamaa amemtishia. Sasa huyu jamaa akakuja na bibi ya Kamoro, alikuwa bibi ya Kamoro, wakakuja leo. Sasa kukuja leo anakuja na maaskari wengine na rafiki yake, wanakuja kushika Kamoro. Kushika Kamoro sasa wanakuja na mabunduki, wanapiga bunduki juu kila saa. Huyu jamaa mwingine akamwambia waacha. Kumwambia waacha, anakoki bunduki akapiga nini askari mwenzake.
Sisi tuko na haki yetu. Mtu kama amekosa sana kuja kushikwa na sheria. Askari jela ako na ruhusa gani ya kutupa bunduki? Ako na sheria kweli?